Kwa mengi, subscribe tafadhali.
Kamili Afrika Mashariki, 11 Afrika ya Kati, majira sawa na hapa mjini Bonn. Hujambo msikilizaji, na karibu kwenye matangazo yetu ya asubuhi.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji wako ni Rashid Chilumba. Kwanza lakini habari kwa ufupi. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani ametoa mwito wa kusitishwa vita nchini Ukraine wakati wa sikukuu ya Pasaka. Urusi imewataka wapiganaji wa Ukraine katika mji wa bandari wa Mariupol kujisalimisha. Na idadi ya waliokufa katika janga la mafuriko nchini Afrika Kusini imefikia watu 400. Habari kamili. Vatican. Mamilioni ya waumini wa dini ya Kikristo duniani leo wanasherehekea sikukuu ya Pasaka kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo baada ya kusulubiwa msalabani zaidi ya miaka 2000 iliyopita. Kiongozi wa kanisa Katoliki duniani Papa Francis amehutubia ujumbe wake wakati wa misa mkesha wa Pasaka kulaani kile amekitaja ukatili wa vita unaoshuhudiwa nchini Ukraine. Bila ya kuitaja moja kwa moja Urusi, Baba Mtakatifu Francis ametoa mwito wa kuwepo usitishaji mapigano katika siku ya leo ya Pasaka kwa malengo ya kufikia makubaliano ya amani kwa njia ya mazungumzo. Sikukuu ya Pasaka ambayo ni miongoni mwa sherehe muhimu katika kalenda ya dini ya Kikristo husherehekewa kila mwaka kwa waumini kuhudhuria misa, kuandaa karamu na wengine kutembeleana. Moscow. Jeshi la Urusi limevitolea mwito vikosi vya Ukraine katika mji wa bandari uliozingirwa wa Mariupol kuweka chini silaha na kujisalimisha, likionya kutakuwa na taathira kubwa baada ya muda uliowekwa kumalizika. Taarifa iliyotolewa na Jeneral Mikhaili Mizintsev wa jeshi la Urusi imesema wapiganaji wa Ukraine wanapaswa kujisalimisha kuanzia asubuhi ya leo Jumapili, na kuongeza kuwa wote watakaoweka chini silaha hawatashambuliwa. Kulingana na maelezo ya Urusi, wapiganaji wote wa mwisho wa Ukraine katika mji wa Mariupol wamezingirwa katika majengo ya kiwanda cha kufua chuma cha Azovstal na wanatakiwa kutoka mafichoni wakiwa na bendera nyeupe kabla ya saa 7 mchana. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky amesema amezungumza kwa njia ya simu na viongozi wa Uingereza na Sweden kuhusu hali kwenye mji wa Mariupol anayosema kuwa ni hatari na kwamba Urusi inajaribu kumwangamiza kila mtu kwenye eneo hilo. London. Waziri Mkuu wa Uingereza Boris Johnson ataitembelea India katikati ya wiki inayokuja kwa mazungumzo juu ya biashara na usalama pamoja na mwenzake Narendra Modi ambaye amejizuia kuilaani Urusi kutokana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Katika taarifa yake kuelekea ziara hiyo itakayokuwa ya kwanza akiwa kiongozi wa Uingereza, Johnson amesema ni muhimu kwa washirika na mataifa ya kidemokrasia kusimama pamoja katika wakati ambapo amani na ustawi vinahujumiwa na madola ya kiimla. Uingereza ambayo imejiunga na mataifa mengine ya magharibi kuiwekea vikwazo Urusi kutokana na vita vya Ukraine inatofautiana na India iliyojizuia kuilaani Moscow hadharani au kupiga kura kukosoa uamuzi wa Kremlin wa kutuma jeshi lake nchini Ukraine. Ingawa Johnson amesema mazungumzo na Modi yatatuama juu ya kuimarisha ushirikiano kati ya madola hayo mawili, suala la Ukraine linatarajiwa pia kuwa ajenda kuu ya mazungumzo. Durban. Mvua kubwa imeendelea kunyesha mashariki mwa Afrika Kusini, eneo ambalo tayari mafuriko ya kutisha yamesababisha vifo vya zaidi ya watu 400 na kuacha mamia kwa maelfu wengine bila ya makazi. Vikosi vya uokozi viliwekwa katika hali ya juu ya tahadhari jana Jumamosi, huku juhudi za kusambaza msaada wa kiutu zikiendelea katika jimbo la KwaZulu Natal kunakoshuhudiwa uharibifu mkubwa uliotokana na mafuriko. Serikali imesema hadi sasa watu 400 wamekufa na wengine 27 hawajulikani waliko tangu mvua kubwa ilipolipiga jimbo hilo na kusababisha pia uharibifu wa miundombinu usio na kifani katika historia ya Afrika ya Kusini. Hadi sasa mafuriko hayo yameharibu nyumba 13,500.
Kiasi hospitali na kliniki 58 pamoja na mifumo mingine ya mawasiliano, usambazaji wa maji, nishati na barabara. Naendelea kusikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW mjini Bonn. Abuja. Jeshi la anga la Nigeria limesema limewaua zaidi ya wapiganaji 70 wenye mafungamano na kundi linalojiita Dola la Kiislamu katika eneo la kaskazini mwa nchi hiyo uliko mpaka na taifa jirani la Niger. Msemaji wa kikosi hicho amesema operesheni maalumu iliyofanywa mnamo Aprili 14 katika kitongoji cha Tumbun Reg baada ya kubainika kile kinachodhaniwa kuwa kambi ya mipango iliyokuwa na idadi kubwa ya wapiganaji wa itikadi kali imefanikiwa kuwaua au kuwajeruhi vibaya zaidi ya wanamgambo 70. Kulingana na afisa huyo, operesheni hiyo ya jeshi ilitekelezwa kwa pamoja kwa kutumia ndege za Nigeria na zile za Niger. Eneo hilo la mto Chad ambalo Nigeria inasema imetekeleza operesheni yake linafahamika kuwa maficho ya wapiganaji wa kundi la itikadi kali la ISWAP ambao pamoja na makundi mengine wanahusika na vifo vya maelfu ya raia na mamilioni wengine kuyakimbia makazi yao. Pyongyang. Korea Kaskazini imefanya jaribio jingine la aina mpya makombora katika tukio ambalo limeshuhudiwa na kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un usiku wa kuamkia leo. Taarifa hizo ni kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini ambalo limezitaja silaha hizo mpya kuwa za kisasa na zinaongeza uwezo wa nchi hiyo katika medani ya vita ya nyuklia. Baada ya kusimamia jaribio hilo la leo, Kim Jong Un ametoa maelekezo ya kuimarishwa zaidi kwa uwezo wa ulinzi na nguvu za nyuklia nchini Korea Kaskazini. Taarifa za jaribio hilo zimetolewa katika wakati kuna ishara kwamba hivi karibuni Korea Kaskazini inaweza kuanza tena majaribio yake ya silaha za nyuklia baada ya Pyongyang kukiuka marufuku ya kufanya majaribio ya makombora ya masafa marefu mwezi uliopita. Gabes. Meli iliyobeba tani 750 za mafuta ya dizeli ikitokea Misri kwenda kisiwa cha Malta imezama nje kidogo ya pwani ya kusini mwa mashariki mwa Tunisia, lakini maafisa wamesema inawezekana umwagikaji mkubwa wa mafuta huenda utaepukwa. Mabaharia wa meli hiyo ya Selo walitoa maombi ya msaada wa kutafuta hifadhi katika eneo la bahari ya Tunisia kutokana na hali mbaya ya hewa kabla ya meli hiyo kuzama katika ghuba ya Gabes jana ya Jumamosi. Meli hiyo yenye urefu wa mita 58 ilikuwa inaelekea kisiwa cha Malta wakati ilipoomba kuingia eneo la bahari la Tunisia. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.
DW kipindi maalum.